Ile ya 8 ule mstari wa 22 mpaka ule wa 26. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani mwake, akasema, hata kijijini usiingie. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, mfalme Mungu, wako watu tunatoka kwenye miji, wako watu tunatoka kwenye vijiji, wako watu tunatoka kwenye mitaa mbalimbali. Leo tunaliita jina lako Mfalme Mungu mkuu, kwa habari ya jina ambalo umetupa ili tukae ndani ya vijiji, miji na mitaa. Bwana, ulisema utalikuza jina letu katikati ya majina mengine. Bwana, naomba usimame na leo utete nao wanaotuteta, upigane nao wanaopigana nasi. Mungu ututetee, tukauone mkono wako. Baraka zako zikae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amen. Andika, somo letu lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, andika, utambue jina la eneo lipo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Inafatana na watu wa eneo hilo wanamwabudu Mungu yupi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani huyo mtu aliyemfanya. Bwana akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akatoka mto katika Edeni na kuitiria bustani maji, na kutokea hapo kukagawanyika kuwa vichwa vinne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposoma Eden ni jina la eneo ambalo Mungu alimweka Adam aishi ndani yake, apate mahitaji yake. Na Biblia inasema atawale na kumiliki, alime na kutiisha kwenye hiyo bustani ya Eden. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu, andika, yamefungamanishwa sana na eneo analokaa. Eneo analokaa, analoishi, analofanyia kazi, analofugia, analolimia, lina mahusiano naye ya kiroho kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Auishi pale kwa sababu zako, unaishi pale kwa sababu za Mungu. Kwa ukijua hivyo, hutazalau Edeni yako, bali utahakikisha Edeni yako inakuzalia baraka na ustawi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lengo la pili, jina la eneo linaweza kubeba baraka na linaweza kubeba laana. Inafatana na mtu anayeishi kwenye hilo eneo, anayetumia hilo eneo, anajua nini kuhusu Mungu. Eneo linaweza kubeba baraka. Ukitaka liwe baraka litabeba, na ukitaka liwe laana litabeba. Kwa maamuzi ya eneo lako libebe nini, inakutegemea wewe. Maamuzi ya eneo lako libebe kitu gani? Libebe baraka ama laana, maamuzi unayo wewe.
Kwa hiyo fanya maamuzi sawa ili eneo lako liwe baraka kwako. Tumesoma Injili ya Marko sura ile ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Andika hapo. Yesu alipofika Bethsaida, ni eneo la kijiji ambalo lilikuwa limebeba laana ndani mwake. Ndio maana Yesu alipofika Bethsaida hakufanya muujiza mle ndani, alimtoa yule mtu aliyetaka muujiza nje ya kijiji. Kwa shida sio upofu wa kipofu, shida ni upofu uliokuwa ndani ya kijiji. Wiki iliyopita nilifafanua pale na nilieleza kwamba katika miji iliyobeba laana katika Israeli mpaka leo, mojawapo ni mji wa ni kijiji cha Bethsaida. Mji wa pili ni Korazini na mji wa tatu ni Kapernaum. Kwa leo ukienda Israeli, Bethsaida hakuna anayeishi. Ukienda Kapernaum hakuna anayeishi. Ukienda katika vijiji au miji ya Korazini hakuna anayeishi mpaka leo ninavyoongea. Kwa nini? Ilibeba laana. Kwa hiyo yako maeneo ambayo yamebeba. Kwa laana mojawapo ilibebwa na kijiji cha Bethsaida. Ya pili ikabebwa na Korazini na Kapernaum. Ni miji ambayo leo iko maganjo maganjo. Haijajengwa mpaka leo, haijaendelezwa mpaka leo tangu Yesu alipoilaani. Kwa hiyo eneo linaweza kubeba laana ama eneo linaweza kubebeshwa baraka. Inafuatana. Jambo la tatu ama lengo la tatu la somo letu, utumie mbinu za kiroho kuleta baraka kwenye jina la eneo unalofanyia kazi, unalofanyia biashara, unalofugia, unalolimia, ili hilo eneo liwe baraka kwako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Watu wa mjini wakamwendea Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi yake uzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunauona mji wa Yeriko. Sema Yeriko. Ulibebeshwa kitu cha kufa kufa. Kwa watu hao wakaamua kwenda kwa nabii, mtu wa Mungu. Wakamwambia, eneo letu tunalokaa, tunaloishi, tunalofugia, hakuna kinachoendelea. Hoja yangu ya msingi katika neno hili, Elisha akatamka neno, na leo Mungu analo neno litakalofaa kwenye eneo lako unalotaka liwe baraka, litakuwa baraka. Kama watu wa Yeriko walibarikiwa, na wewe unaenda kubarikiwa. Mbinu ya kwanza, tambua jina la eneo lipo kiroho kabla ya kuwepo kimwili, ili upate kujua namna ya kuliombea sawasawa na ulimwengu wa roho unaotawala eneo hilo. Kwa maeneo mengi yanatawaliwa na ulimwengu wa roho. Twende Mathayo 11:21. Tunaweza kuanzia mstari wa 20. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Akasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu Zamani kwa kuvaa na magunia. 22. Lakini nawaambieni itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko nyinyi. Mstari wa 23. Nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungelikuwapo mji huo hata leo. Lakini nawaambieni itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu ya siku ile ya hukumu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hapa anatamka baada ya kufika kwenye haya maeneo akatambua kwamba yana ulimwengu wa roho unaopingana na kitu cha Mungu. Anasema miujiza imefanyika kwenu. Kwa hiyo hapa ambacho nataka ujifunze wewe, unapoenda eneo lolote, kabla hujafanya chochote, muulize Mungu, ulimwengu wa roho wa eneo hili unatawaliwa na nani? Kila eneo unaloliona lina ulimwengu wa roho wake. Narudia tena, kila eneo unaloliona lina ulimwengu wa roho wake. Usiende kama kipofu, nenda kama mtu wa Mungu ambaye una mamlaka ya kumuuliza Mungu kabla ya kufanya unachokusudia kufanya kwenye jina hilo la eneo. Eneo lolote utakalo kwenda kufanya chochote lina ulimwengu wa roho wake. Kwa kabla ya kufanya chochote, tambua ulimwengu wa roho unaotawala hilo eneo, ili utumie mbinu za kiroho kuweza kupambana na miungu ya eneo ili isikudhibiti bali wewe uidhibiti. Kumbukumbu la Torati 12, twende ule mstari tuanzie wa kwanza. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza na kuzifanya katika nchi akupayo Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Namba 2, vunjeni kabisa mahali popote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilie mbali mahali hapo. Sema amina. Kwa unapoenda kwenye eneo, kwa jambo la kwanza, futa jina la miungu inayomiliki hilo eneo kupitia hilo jina. Futa hilo jina. Kama ni kijiji kina mungu wake, futa hilo jina la mungu wa kijiji. Mchungaji, nitajuaje? Si umeshafika? Swala la kujua ni lingine. Ukitaka kujua mfumo wa kiroho unaotawala eneo utajua ukitaka, ni kupeleleza. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli waliambiwa pamoja na kukanyaga kuna kuwajibika. Leo tunabeba andiko la mtakapokanyaga kwa miguu yenu pamekuwa penu, kuna na maagizo mengine ya kufuta majina. Kwa hiyo anasema mfute na majina yaliyofungamanishwa kwenye jina la eneo, ndipo wewe utakuwa na nguvu za kulimiliki eneo kiroho na kiuchumi. Wewe unapata uhalali wa kiroho wa kumiliki hili eneo au hilo eneo kiroho na kiuchumi. Kwa hiyo hapa ninamfundisha muombaji ambaye yeye atafuti ushindi wa mezani. Bwana amekupa mamlaka, unalo jina lipitalo majina yote. Usipomwambia miungu ipige goti, haipigi.
Kitabu cha Mathayo 16:19. Bwana anasema, angalia, nakupa wewe ufunguo. Lolote utakalolifungua kwenye eneo litafunguliwa, na lolote utakalolifunga kwenye eneo litafungwa. Kwa nakataa kufunga? Kwa kuna mambo ya kiroho utakutana nayo kwenye eneo uliloenda kufanya mkutano wa Injili, eneo uliloenda kufanya biashara, eneo uliloenda kufuga na kulimia, utakutana na mfumo. Wale watu wa eneo hilo wanaitegemea hiyo miungu kupata utajiri. Wewe hauwezi kwenda kwenye eneo lile kupata utajiri kwa kutegemea miungu yao. Pale utaingia na Mungu kwa kufuta miungu yao. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu ya nchi. Nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule ulio mkuu. Babeli ni jina la mji. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Bwana asifiwe. Kwa Biblia inataja wafanya biashara ndani ya mji walitegemea miungu inayotawala ndani ya mji iwape utajiri, iwape utajiri, na wakapata utajiri kwa sababu wana miungu inayotawala Babeli. Sasa we mtu wa Mungu umeenda Babeli, je, ukaabudu miungu ya Babeli? Hapana. Ni lazima ujue kwamba watu hawa wanalima, watu hawa wanafuga, watu hawa wanafanya wafanyacho katika ulimwengu wa mwili kwa sababu wana msaada wa kiroho wanaotegemea. Zaburi 20:7-8 inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa jina la Bwana linatajwa mbele ya majina mengine yanayowapa uhalali watu wa mataifa, watu wa mataifa kumiliki maeneo, watu wa mataifa kumiliki mashamba, watu wa mataifa kumiliki biashara. Hiyo nguvu inayowapa wao kumiliki si nguvu ya Mungu wetu. Sasa once tumeenda kwenye soko, once tumeenda kwenye biashara, once tumeenda kwenye eneo kufanya lile ambalo Mungu amekusudia tulifanye, ni lazima kwanza jina la Mungu wao ulifute kwenye eneo, usimamishe jina la Mungu wako. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Hizo ni mbinu. Kwa bahati mbaya, kama hujui leo ujue. Nilifundisha juzi watu kuombea majina ya watoto wao na shule wanazokwenda kusoma. Ni lazima jina la shule ambayo mtoto anakwenda kusoma liombewe. Mtoto wako sio kiroba kwamba unamtupa tu. Semesha eneo. Ole wako Bethsaida, ole wako Kapernaumu, ole wako Korazini. Zilistahili ole, Yesu akatamka ole. Wewe shule anayosoma mtoto wako, tamka heri juu ya shule ile, ili mtoto wako awe baraka kwenye hiyo shule. Shule ikirogwa na waliomo wamerogwa. Mbinu ya pili, liombee jina la eneo lako la kazi ama huduma unalofanyia kazi, ama unafanya huduma mimi kama mimi mchungaji, ama unafanya biashara kwenye eneo, uliombee hilo jina kwa kulishikamanisha na jina la Mungu aliye hai, kwa kulishikamanisha na jina la Mungu aliye hai. Ondoa roho za kufa kufa, ondoa roho za kuzaa mapooza yaliyowekwa kwenye eneo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiye anenaye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Bwana asifiwe. Kwa jina la mkoa, jina la wilaya, jina la kijiji ulichozaliwa linaweza kuwa jina zuri tu kwa habari ya jina, lakini angalia unachokifanya mle ndani. Kwa analiambia kanisa lake kwamba nimewaweka eneo la Sardi, mlienda na jina la kwangu, lakini mlipofika Sardi jina lenu likafa. Unaweza ukawa na jina zuri tu, kwa sababu hujui kuombea eneo, jina lako likifika kwenye hilo eneo linafishwa. Kuna watu walioenda kwenye eneo wakafa. Walienda na majina ya Biblia, walienda na majina ya ubatizo, Ebeneza, Elishadai. Walipofika pale wakawa Ikabodi. Twende kitabu cha Ruthu. Kaka, fungua Ruthu. Hii ni Bible study, si ukimbizi mimi. Twende kitabu cha Ruthu. Wewe unayesema nilishabatizwa, sawa, na mimi siukatalii, na wala sina tatizo na jina lako. Una jina hata kama unaitwa mshumaa. Kama unaenda kwenye eneo na nuru yako haionekani, wewe sio mshumaa, wewe koroboi. Sasa wapendwa wengi hatukufundishwa. Tunafika eneo kwa ubabe, tunafanya biashara kwa ubabe, na tunapigwa kwa ubabe vile vile. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Ikawa zamani za waamuzi, walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu yule aliitwa Elimeleki, sema Elimeleki, na mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Huyo mwanamke akawa amefiwa na wanaye wawili na mmewe pia. Sema amina kwa Yesu. Moabu ni jina la nchi, ni jina la eneo linalomilikiwa na wana wa Rutu. Watu wa Moabu walimwabudu Mungu anaitwa Bahali Peori. Hawakumwabudu Mungu aliye hai, walimwabudu Mungu wao wa Moabu anaitwa Bahali Peori. Bahali Peori. Utamsoma Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9. Bahali Peori, Mungu wa Moabu. Utamsoma Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Huyu ni Mungu wa uganga na uchawi. Kwa habari ya uchawi, watu wa Moabu ni wachawi. Kwa habari ya uganga, hawajambo watu wa Moabu kwa uganga. Ili udhibitishe hayo, soma Hesabu sura 22, soma Hesabu sura 23, soma Hesabu 24. Sura zote hizo zinaeleza namna wanavyoroga. Na uchawi wao, andika, wanaroga majina. Uchawi wa Moabu, wanaliroga jina la mtu wanayetaka kumloga. Kwa kienda Hesabu 22, Baraki mfalme wa Moabu alituma wazee wa Moabu na Wamidiani, wakaenda kwa mganga wa kienyeji anaitwa Baramu.
Akawaambia, njoo nirogee Israeli. Israeli ni jina. Wakati Israeli anarogwa hakuwepo Moabu, alikuwa bado yuko njiani anakuja. Wakamuona kwa mbali anakuja. Wanaweza kuona jina la mtoto wako, wanaweza kuona jina la biashara yako, wanaweza kuona jina la huduma yako kabla haijafika kwenye kijiji, wakaliroga. Anawaambia kuna taifa linakuja, naomba uje unirogee. Kwa wakati wana wa Israeli wanaingia Moabu, tayari Moabu imeshaweka madhabahu 21 zinazoroga jina la Israeli, zinazoshindana na uchumi wa Israeli, zinazopigana kinyume na Mungu wa Israeli. Madhabahu 21. Na juu ya madhabahu waliweka ng'ombe mmoja mmoja na kondoo mmoja mmoja. Wakati hawa wanafika, Biblia inasema ulimwengu wa roho ulipoliita jina la Israeli, ulipoliita jina la Yakobo, maandiko matakatifu yanasema Hesabu 23:23, uchawi ukagoma. Balaamu anamwambia Baraki, hapana uchawi, hapana uganga juu ya Yakobo na juu ya Israeli. Angalia kilichofanyika. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 9. Angalia pale. Watu wa Moabu wakatengeneza ibada sadaka itakayowapa uhalali wao kiroho kuipiga Israeli. Wakapika chakula, wakaandaa sherehe. Kwenye lile tukio walikufa wanaume 24,000. Kwa hiyo Moabu ni eneo ambalo ukienda kuishi, ukienda kuoa eneo hilo, jiandae kufa. Wale wanaume wakaanza kuchukua wanawake wa Moabu, wakafa 24,000. Lakini wanaokufa ni Israeli. Sasa hapa baada ya miaka tunamuona Elimeleki akaenda kichwa kichwa Moabu kwenda kuishi. Biblia inasema alipofika mahali pale akafa. Huyu baba akafa kwa sababu Moabu haikubaliani na mwanamume yoyote ambaye sio Moabu kukaa pale kama ameoa. Watoto wake Elimeleki wakaoa wawili. Walipokwisha kuoa na wenyewe wakafa. Kwa hiyo akabaki mama aliyekuja na mme, aliyekuja na watoto wawili wa kiume, hana mtoto tena. Msiba ulikuwa wapi? Kwenye eneo linaitwa Moabu. Kwa ukitaka kuishi Moabu ni lazima ujipange sawa sawa, kwa sababu Moabu haikubaliani na mwanamume wa taifa lingine aliyeoa kuishi. Na ukioa mwanamke wa Moabu na wewe sio Moabu, unakufa. Ndio kisa cha kufa Kilioni na Maloni. Naomi anapiga kelele, anasema nilikuja nimejaa, lakini sasa ili eneo limenifanya mimi sina kitu. Chukua hiyo picha wewe mtu wa Mungu, uende kwenye eneo ambalo watu hawafanyi biashara, kama wanafanya biashara kwa kutegemea nguvu za giza, halafu kaweke mtaji wako pale. Utashangaa wenzako wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Kwa hiyo si kila aliyeenda eneo alifanikiwa. Kinachotaka ama kitakachofanya wewe ufanikiwe kwenye eneo ni kile unachokwenda kufanya kwa jina la Mungu wako. Kilichoua Elimeleki si dhambi. Kaenda kuishi eneo ambalo atakiwa aishi. Hili eneo likapiga uzazi, hili eneo likapiga uchumi. Inawezekana kabisa kabisa unalo jina la kuwa hai, unalo jina la kuinuliwa, Lakini eneo liloenda lina mbegu ya kufa kufa na mbegu ya kuzaa mapooza. Ni lazima ujue namna ya kufanya. Mbinu ya tatu, tafuta nguvu za kiroho. Zitafute nguvu za kiroho zitakazokupa maamuzi ya kiroho kwenye jina la eneo, ili kile ukifanyacho kwenye eneo kiwe baraka kwako. Kuna maeneo yamebeba magonjwa, ukienda unaumwa. Kuna maeneo yamebeba umaskini, ukienda unafilisika. Kuna maeneo yamebeba roho za kufisha. Kitabu cha Mwanzo 26 ule mstari wa kwanza hadi wa 22, unamuona Mungu anamwambia Isaka kwamba ninakupeleka katika nchi ya Gerari. Isaka akaenda Gerari, akaenda na agano la Mungu, na lile agano la Mungu likamdhamini. Watu wa Gerari wakakaa na Isaka. Ule mstari wa 12, Isaka akalima shamba. Biblia inasema Bwana akambariki. Inawezekana unafanya biashara, unatakiwa ubarikiwe. Nasema unatakiwa ubarikiwe. Bwana ndiye atupaye nguvu za kutufanya sisi tuwe matajiri. Lakini kama tumeenda kwenye maeneo na utajiri wetu hauonekani, hiyo ni shida. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kazi yoyote unayofanya mtu wa Mungu uliyeokoka inatakiwa ikupe utajiri. Kwa katika uokovu kuna mambo kama matano yanabebwa na Yesu Kristo msalabani. Jambo la kwanza, msalaba unatuondolea dhambi. Ile damu ya Yesu Kristo ni damu ya ondoleo, inaondoa laana ya dhambi. Dhambi hauna. Mathayo 26:26 hadi 28. Anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Umeokoka sasa, tayari dhambi una. Lakini msalaba unatangaza uwe na afya. Isaya 53:4-5, kwa kupigwa kwake wewe na mimi tunapona. Lakini jambo la tatu, msalaba unatangaza uzima. Hosea 13:14. Bwana anasema akomboa uhai wako na kaburi. Na yarudia haya kwa sababu kuna watu wanatafasiri ya msalaba upande mmoja juu ya dhambi tu. Mimi nataka uelewe msalaba unashughulika na vyote. Palipo na dhambi, dhambi zitubiwe. Palipo na magonjwa, magonjwa yaondolewe. Palipo na kufa kufa, kufa kufa kuondoke. Lakini jambo la nne, msalaba unaleta utajiri kwetu. Hasa utajiri huu tunaupata kwenye kazi za mikono. Wakorintho wa pili sura 8 ule mstari wa 9, Biblia inasema maana mmejua rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa utajiri wako uko wapi? Kuna zana potofu ya watu kutokuombea mikono yao, ya watu kutokuombea maeneo yao ya kazi, wakidhani Mungu hahusiki na maeneo. Kama Bwana alimweka Adam kwenye Edeni, Edeni yako ni Tanzania yako. Kwa ni lazima tuwe na uwezo wa kuyaombea maeneo na kuyasemesha maeneo ili kile cha kiroho cha kwao kife, cha kwetu kiinuke. Utajiri upo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Huwezi ukawa tajiri kama hauna mfumo wa kiroho unaokutajirisha. Wa kwetu upo na wa kwao upo. Wa kwao tumeusoma Ufunuo 18:1-3. Wa kwetu Kumbukumbu la Torati 8:18. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba walioko sokoni wako kijingajinga. No. Niliwahi kutoa mfano, kijana mmoja ameokoka, Akabeba mabaro yake ya mitumba na kwenda kwenye masoko kule Tanga. Anafika pale, wenyeji wanamwambia umewaona wazee? Yeye akafikiri mambo ya kienyeji. Anaenda anamwambia mimi na Yesu bwana. Akamwambia haya. Kumbe ameshamwangalia mweupe. Siku ya gurio akaweka mabaro. Wale wale wazee na wenyewe wanaendelea na shughuli zao za biashara hizo hizo. Ndani ya dakika 5 yale mabaro yaligeuka kwa vichuguu. Yule kijana mpendwa wa kanisani kwetu hapa akatoka Rivers namna hii kurudi Dar es Salaam. Aliona akibishana hata yeye wanaweza kumfanya kuwa chuguu. Bwana asifiwe. Si kila aliyeokoka anashinda. Anashinda anayeshindana kwa halali. Andika maneno hayo. Ukikataa kushindana unashindwa. Ni msalaba ule ule wengine walishinda, ni msalaba ule ule wengine walishindwa kwenye huo msalaba. Narudia, ule msalaba wa Yesu Kristo, kuna mmoja ulimsaidia akaingia mbinguni, kuna mmoja alishindwa akaenda jehanamu. Matumizi ya msalaba yanafuatana, unajua nini? Kwa hiyo leo tunapohitimisha kipande hiki cha somo, ninataka uelewe uhusiano wa kazi zako za mikono, uhusiano wa jina lako na jina la eneo unalofanyia kazi. Uhusiano. Kama Mungu amekupa soko, unahusika. Kama Mungu amekupa mji, unahusika. Kama Mungu amekupa taifa, wewe ni muhusika wa hilo eneo. Mahadamu riziki zako, mapato yako, mshahara wako, kipato chako, ufugaji wako unatoka kwenye eneo, ni lazima uhusiano wa jina lako na jina la eneo utengenezwe. Unapoweka biashara kwenye eneo, unaweka huduma kwenye eneo, unaweka kanisa kwenye eneo, tafuta kwanza kujua hili eneo nani mmiliki kiroho. Elimeleki akafa. Ukienda Yoeli 1:17, kuna watu waliopeleka mitaji ikafia walikoipeleka. Yule kijana alienda na mtaji, hakurudi na mtaji, alirudi na maneno. Yoeli 1:17 inasema mbegu zimefia kwenye madongo. Unaenda Mwanza, unaenda Morogoro, unaenda Dar es Salaam, unachokwenda kukifanya kinakufa. Shida sio wewe, eneo. Ukienda Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika, soko limeharibika, ofisi imeharibika, mji umeharibika. Hajasema watu wameharibika, anasema shamba. Shamba ni eneo. Watu wanaweza kuwa na jina lililo hai, lakini kinachotawala kwenye eneo ni uharibifu. Ndio maana Yesu anamtoa huyu mgonjwa ndani ya kijiji. Maombi yangu siku ya leo, ninakwenda kukutoa kwenye hicho kijiji. Kwa wale ambao mnalala bado mnaota mko nyumbani mlikozaliwa, leo natangaza ni siku yako ya kutoka. Wakolosai 1:13. Naye alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Na jioni ya leo Mungu akuhamishe. Nasema jioni ya leo Bwana akuhamishe. Wako watu bado mko kwenye miji, wengine kwenye nyumba mlizokuwa mnapanga huko zamani. Tafakari ndoto zako vizuri. Usiote huko kijijini ukafurahi. Usiote huko kwenye nyumba ulikuwa unaishi, si Mwananyamala wapi Kinondoni huko ulishahama miaka mingi bado mko nyumba ile ile, halafu unacheka. Hapana. Maana yake ile miungu ya eneo inakushikilia kwenye hilo eneo. Maombi yangu ni machache leo. Mungu akuhamishe. Narudia, Bwana akuhamishe. Sasa ili uhame, vitu viwili vya kuzingatia. Tangaza vita. Tangaza vita leo. Unamwambia Bwana, teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Kwa ni lazima utangaze vita wewe. Itangazie miungu ya baba zako vita. Itangazie miungu ya eneo vita. Usinyamaze.
Lakini jambo la pili, unapotangaza vita, inua na sadaka yako. Unamuinulia Mungu sadaka kwa ajili ya kuhama. Walikamata uchumi na hamisha uchumi. Walikamata ndoa na hamisha ndoa. Walikamata watoto na hamisha watoto. Walikamata kesho yangu na hamisha kesho yangu. Lengo la somo tuombe. Lengo la somo tupate majibu. Kuna majibu mengine yamezuiliwa kieneo. Jumapili ijayo tutakuwa tunamalizia hili somo letu la kuombea majina. Tunaenda kuombea jina la ndoa. Una ndoa? Ndoa ni jina. Jina lako na la mwenzi wako liombewe. Maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sijui kama unaelewa sentence hiyo. Kwa hiyo mwanadamu yupo tayari kutenganisha. Kama hutaki mwanadamu atenganishe, lazima umdhibiti asitenganishe. Sasa kuna watu hapa wametenganishwa tayari, tunaenda kuwaunganisha tena. Lakini ukisoma Biblia, kuna ndoa ambazo zimechafuliwa usemi, jina linarogwa la huyu na huyu, ama uchumba unarogwa wa huyu na huyu, wanafarakana. Sina muda wa kuyaeleza. Lakini nakumbuka dada mmoja alikuja analia miaka zamani kidogo. Alipochumbiwa akaenda na picha kazini, anaamini marafiki zake watafurahi. Mmoja dada wa karibu kabisa akajua jina A na akajua na jina B la huyu dada na mchumba wake. Mchumba yuko Arusha, dada yuko Kigamboni hapa. Yule dada akabeba picha ya huyu dada, na kwenye mitandao si unajua picha zote zipo, akabeba na picha ya huyu mchumba, akawa separate wachumba wale kutumia majina na picha. Niliyajuaje? Wakati anakuja analia, anataka kufa. Mchungaji, mchumba ameniacha, anaweka mikono, anapiga kelele tu. Dada fulani, dada fulani, dada fulani, dada fulani, dada fulani, kafanyaje dada? Hivi na hivi na hivi. Nikamuuliza swali aliponyanyuka kutoka kwenye kupiga kelele, mbona ulichumbiwa kimya kimya? Mshirikishe mchungaji. Hatua ya kwanza, hatua ya pili. Dawa ya moto ni moto. Na mimi nikawaunganisha tena. Kaambia Bwana, kama uishivyo, ulikusudia dada huyu aolewe na dada na kaka yule. Na waunganisha tena. Namrudisha tena. Naunganisha jina A na jina B. Baada ya muda ile bwana akarudi, na sasa hivi alishaoa na watoto si watatu wanne. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo nalisema ili uliweke pending. Kwa si kila aliyechumbiwa ameolewa, na si kila aliyeolewa ana maelewano kwenye ndoa yake. Kuna ndoa nyingine zimekaangwa, zimekuwa separated na adui, lakini Mungu atatengeneza. Maombi yangu leo, Mungu aliponye jina la eneo unalofanyia kazi. Gelari yako iwe baraka. Yoyote ambaye unafanya kazi kwenye eneo lolote, chukua kalamu, andika jina la hilo eneo. Chukua bahasha, niandikie jina juu. Kama unafanyia biashara kwenye soko liko wapi, kanisa lako liko wapi, wewe unakotaka pawe baraka kwako, andika pale kwenye bahasha. Kumbuka hili somo ni endelevu. Leo ninakwenda sehemu nyingine. Wiki iliyopita niliombea jina lako, leo naombea jina la eneo. Kwa kama jina lako halijaombewa utaomba. Maelekezo ya ibada ya wiki ijayo umeshayapata. Narudia, leo Mungu anasoma maandishi uliyoandika. Iliyoandikwa imeandikwa, itasomeka. Kama uliandikwa wakapeleka jina lako kwa mganga la eneo, na leo tunalipeleka jina hilo hilo mbele za Mungu usomeke. Sema, we Bwana Yesu, leo ninalisimamisha agano lako. Leo nalisimamisha agano lako. Bwana, utete nao wanaoniteta kwenye eneo. Bwana, utete nao wanaoniteta sokoni. Bwana, Utete nao wanaoniteta kwenye biashara. Bwana, utete nao wanaoniteta ninapoishi. Bwana, leo utete nao wanaoniteta kwenye mtaa. Bwana, leo utete nao wanaoniteta kwenye kijiji nilichozaliwa. Leo Bwana upigane nao kwa damu yako Yesu Kristo. Wale walionifunga wakasema nisiwe na maana, wakasema nisiwe faida, leo ninayavua manuizo yao walioyaweka kwenye jina la eneo. Kwa jina lako Yesu Kristo, leo ninafuta manuizo yao. Leo ninafuta matamko yao walioyaweka kieneo. Kwa damu yako Yesu Kristo. Wale walioniondoa sokoni, leo ninawaondoa. Wale walioniondoa kwenye biashara, leo ninawaondoa. Wale walioninyang'anya wateja, leo ninawanyang'anya. Wale walionilaani na warudishia laana zao. Ee Bwana, ninakataa kuwa Ikabodi. Nakataa kuwa Ikabodi. Nakataa kuwa Ikabodi. Nakataa kuwa maskini. Nakataa kubeba kufa kufa. Roho ya maposa walioiweka kwenye jina, jina la mtaa, jina la kijiji, jina la eneo, waliniwekea maposa, leo ninayaondoa kwa jina la Yesu. Roho ya maposa, toka kwenye eneo, toka kwenye jina hili. Wewe jina niliyekuinua, kuanzia leo uwe baraka kwangu kwa damu ya Yesu. Kila goti litapigwa leo mbele ya jina lako Yesu Kristo, Bwana wa neema, Mungu mwenye nguvu. Leo Baba, niinue tena, niinue tena, inua jina langu. Ninakataa aina ya uchawi, aina ya uganga, aina ya manuizo, aina ya mapepo, aina ya roho walizoziweka ndani ya hili jina. Leo jina hili nalitakasa liwe baraka kwangu kwa damu ya Yesu. Miungu ya eneo leo ninaibomoa madhabahu zao za kieneo, kwenye masoko, kwenye mashule, kwenye mitaa. Wewe Mungu wa mtaani uliyenizuilia mimi nisijenge, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya pepo, ya pepo aliyowekwa kwenye jina, leo, leo hili jina nalitenganisha na madhabahu za wenyeji. Toka, toka roho za wenyeji wanaokamata uchumi wangu, toka, toka kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, fumba macho yako, tulia. In the name of Jesus. Baba, Baba, nimeweka mkono kwenye eneo, Kwa imani nimekwenda kila eneo, na malaika wako wanapita kwenye haya majina. Kila aliyeamini na akaandika, umpe baraka kwenye eneo ambalo umempa afanye hicho afanyacho. Mungu akutembelee leo, akuinue leo. Agano la Mungu liende na wewe. Mungu aifanye Gerari yako kuwa baraka. Mpe Bwana makofi. Nisikilize nimalize. Mpe Bwana makofi. Siku moja nimeenda mkoa fulani, fanya biashara wa mkoa yule, ana kiwanda kikubwa, kafunga mashine za mamilioni. Na bahati nzuri nikawa naenda mkoa ule wiki inayofuata. Kweli mashine nimezikuta, lakini akaniambia, mchungaji, sizalishi. Nimeweka mtaji, nimekopa pesa benki, nimefunga mashine kama unavyoziona, sielewi ni nini. Na mimi nikaomba, nikaliombea eneo, kaombea jina la biashara, kaombea na mashine zake, nikaombea na mikoa alikokuwa anakusudia kupeleka ile bidhaa yake. Kila mkoa akanitajia, nikaukamata alikokuwa amelenga. Wiki hii nikiwa Kigoma, kanipigia simu, kaniambia, mchungaji, nashukuru Mungu, milango imefunguka, kiwanda kiko bize, masoko yapo. Sasa kama hujawahi kukwama, hili somo sio la kwako. Lakini kama uliwahi kukwama, leo Mungu amekukwamua. Kwa hili sio somo la kuanguka urushe miguu, hili ni somo la kufunguliwa kieneo. Sasa kuna wengine ibada hii iwe ibada mpaka aanguke arushe na miguu. Leo vilivyoanguka viko kwenye eneo. Kwa kama wanarusha miguu wale sio wewe. Bwana asifiwe. Na yule bwana niliomba hakurusha mikono. Juzi aliniambia, mchungaji, naomba akaunti nitume fedha hapa, sadaka. Bwana asifiwe. Hakuwa na sadaka, sasa ana sadaka kwa sababu biashara inafanyika. Nami nataka nikutie moyo, nenda kafanye biashara kwenye eneo lako, utafanikiwa. Kwa lazima tujipe muda. Inawezekana leo ni mara yako ya kwanza hukujiandaa. Kajiandae, kesho nipo, Jumanne nipo, Jumatano nitakuwa Moshi, Alhamisi nitakuwepo asubuhi, Ijumaa nitakuwepo asubuhi, Jumamosi tu niko asubuhi. Unaweza ukaja na jina lako na sababu zako zikaombewa sawa sawa unavyotaka. Bwana alibariki eneo lako. Bwana alibariki eneo lako. Nasema Bwana alibariki eneo lako. Na ukienda kesho, fanya maombi ya visa, ombea eneo liwe upande wako. Kama ni soko liwe upande wako, kama ni kijiji kiwe upande wako. Utamuona Mungu akikubariki. Bwana Yesu.